Azam FC inafanya mambo mengi sana katika jamii.
Sana.
Azam FC na timu ambayo tulipata kuizungumzia mwanzoni pale kidogo, timu ambayo mara nyingi inakuwa na jezi ambazo zinapendwa hadi na mashabiki wa timu nyingine. Kama unabisha, hebu angalia kwenye kabati lako, hauna jezi ya Azam FC? Ni swali tu. Anyways, miongoni mwa mambo ambayo Azam FC huwa inafanya ni kurudisha pia katika jamii, na mara hii wana jambo jipya kabisa wakishirikiana na hospitali ya CCBRT, na jambo hilo atatujuza hapa kwa kina, na pengine linaenda kusaidia watu wengi sana katika jamii zetu, mimi mwenyewe nikiwemo, akiwemo pia ndugu yangu Jafari Mponda. Usiache kumshangaa hapo baadaye akiwa ana utofauti fulani hivi. Studioni tunaye Daktari Cyprian Ntomoka, ni mganga mkuu wa hospitali ya CCBRT. Dr. Ntomoka, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Lakini pia tunaye Tunga Ally, meneja mauzo na masoko kutoka Azam Football Club. Tunga, karibu sana.
Asante, asante.
Hapo baadaye tutaungana na katibu wa mashabiki wa soka Tanzania, lakini pia tunaye mtunzi wa mashairi. Yaani unapata huduma CCBRT huku una enjoy. Azam nyie mna balaa.
Hamna show mbovu.
Kabisa, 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 kabisa,
Hawana dogo.
Hawana dogo.
kabisa.
Hakika.
Karibuni sana. Tunga, tuambie mna jambo gani this time?
Sisi kwanza tumefurahi kufika mara nyingine tena, kwa sababu kwanza ni washukuru nyie, kwa sababu moja ya kukua kwa jezi tulianzia hapa, yani RC Launch ndio kipindi ambacho cha kwanza kabisa tulipoanza kampeni zetu za kuzindua jezi. Lakini kubwa zaidi tumeendana na slogan yetu. Slogan yetu ni timu bora, bidhaa bora, kuendana na ubora, ile professional way tuweze kuweza kuionyesha. Ndio maana unavyoona sisi tulianza 2004, sasa hivi tuna miaka 20. Lakini ukiangalia CCBRT nao wamekuwa katika huduma hii ya afya na macho kwa muda wa miaka 30.
Okay.
Kwa sasa na sisi tunakwenda klabu bingwa kama mnavyojua, na CCBRT ndio mabingwa wa macho hapa Tanzania.
Hakika.
Tukaona sasa ile klabu bingwa na mabingwa wa macho tuunganishe ili tutengeneze kitu kuleta shukrani kwa jamii. CCBRT wanaadhimisha miaka 30 ya kutumia, na sisi lakini Azam Football Club tumefikisha miaka 20. Kwa hiyo inamaanisha hata wale fans wa kuwao wa klabu ya Azam FC sasa hivi tayari wana miaka 17, 20, wameshafika huko. Kwa hiyo tukaamua kuunganika kwa pamoja kutengeneza Bring Back to Community, kwa maana kurudisha shukrani kwa jamii. Tumeungana nao katika kuhakikisha kwamba tupime macho watu bure, kwa sababu nyie mmeleta VAR ambayo haina shaka, lakini tukaona kama kuna VAR watu wasije wakalalamika macho hayaoni vizuri. Tukaamua kuungana sasa na CCBRT ili mtu akiambiwa bwana hii VAR goli limepita ni goli. Kwa hiyo tukaamua kuleta huduma ya afya ya macho na wenzetu wametuunga mkono kwa kufanya bure, kwa maana itakuwa tarehe 27 na 28 Chamazi Complex.
Okay.
Tunawaalika fans wote, sio tu wa klabu ya Azam FC, wapenda mpira wote, ili tumelifanya hili mapema kabla ya uzinduzi.
Wote.
Hamna klabu ambayo ilizindua jezi.
Yeah.
Umeona, ila sisi tumeanza rasharasha, nadhani nimeona Morocco kule.
Ndio.
Kuna vitu fulani watu wamevaa vya kisasa zaidi, umeona.
Amazing.
Lakini tumefanya hili ili kwa sababu mtu asije akasema jezi yake mbovu, yani apate afya ya macho ili shabiki akiona jezi aseme hii kweli ni nzuri.
Amazing.
Kwa hiyo tu
Yuko wapi Baraka jamani? Maana yeye ndo anauliza macho yako yanaona kama mimi.
ya sasa nataka ile tuiondoe safari hii kwamba tulete kitu kikubwa, watu wapime macho bure pale, na hawa wamepambana katika kutafuta wadhamini ili huduma iwe bure, na tuwashukuru kwa sababu ukiona mpira unakuwa na wale ambao wadau wa mpira wanaweza kutengeneza macho yao wakaona vizuri, ni jambo kubwa.
Okay.
Dokta ana usemi wake hapo mmoja. Dokta, usemi unasemaje yule bwana? Bwana.
Anasema mambo matatizo magumu tulionayo leo ni kwa sababu tuliyaahirisha jana.
Bwana, kwa sisi Azam Football Club hatutaki kuyaahirisha.
Kwa hiyo yes. Yeah.
Tunataka watu wapate huduma ya macho sahihi ili tunapoingia kwenye NBC Premier League, ukiambia VAR anasema hili ni goli la tatu, ujue kweli ni goli la tatu.
Ni goli la tatu. Dokta, naam.
Tunga mwache na daktari aongee.
Dr. Ntomoka, mmepokeaje
Miaka
Huu ushirikiano ambao mmeufanya na Azam FC.
program hii?
CCBRT tunaadhimisha miaka 30 ya kugusa maisha ya jamii, na tungetamani tuweze kuungana na kila mtu aliyeko tayari kugusa watu wengi zaidi. Na kama alivyosema awali, CCBRT tumekuwa kwenye biashara hii ya kutibu macho au hii huduma za macho nchini miaka 30 sio haba. Kwa hiyo mabingwa kama alivyosema, lakini sasa mabingwa Wanatakiwa waungane na mabingwa wenzao kuweza kugusa maisha ya watu wengi zaidi. Azam FC wamefanya kazi nzuri kwa miaka 20 na tunaamini kabisa, mimi mwenyewe nikiwa ni mshabiki mzuri tu wa mchezo, kwamba kwa kuungana na Azam FC tutakwenda kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo tumeandaa kupima afya ya macho bila malipo.
Okay.
Sio bure kwa maana ya kwamba hakuna gharama. Gharama zipo lakini zimeshachukuliwa, watu wameshajitoa na kulipa gharama hiyo. Lakini kwa mashabiki wa Azam FC na Watanzania wote kwa ujumla ambao wanaweza kufika vile viwanja vya Azam Complex siku ya tarehe 27 na tarehe 28, Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi. Tutakuwepo hapo CCBRT tukiungana na Azam kwa ajili ya kurudisha kwa wananchi. Kurudisha kwa wananchi nini?
Nice.
Kuwarudishia afya ya macho.
Okay.
Hiyo VAR mnayoisikia huwa haina kazi kama macho yako hayaoni vizuri. Na hatutaki ifike hatua tuanze kusingiziana kwamba hata VAR hajaona goli hilo limeingia jamani.
Ni kweli.
Kila mtu aweze kuwa shahidi, aweze kuona kwa macho yake.
Sasa nikishafika nikapima macho ukanikuta nina changamoto yoyote ya macho, nini ambacho kitafata baada ya hapo sasa?
Nadhani changamoto ya kwanza ni kujua kama una shida. Na watu wengi wanatembea wakiwa na matatizo ya afya ya macho, hawajui kama wana matatizo ya afya ya macho. Wengi wetu tumekata sio hapa studio, sijui kama tunaona vizuri, kwa sababu nikiuliza hapa mara mwisho ulipima afya ya macho yako lini, unaweza pengine usikumbuke.
Okay.
Kwa hiyo tukigundua kwanza shida hiyo ni hatua ya kwanza.
Ndugu yangu,
Huyo anaonekana mmoja wa wateja wangu, lakini nafikiri tunamkaribisha na yeye asisite.
Kweli eh? Unajua nini dokta? Yaani simu bila kishikwambi bila kukiweka hapa sisomi vizuri.
Wewe ni mmoja wa wateja wangu, tafadhali
Kweli eh?
umri shehe.
sana.
Age go.
Mvulana wa zamani huyo, lakini na yeye ni mteja wetu, sio mbaya. Kwa hiyo tunatamani siku hiyo watu wakifika, tukishafanya vipimo, atakayegundulika ana shida, kuna wengine ambao watahitaji shida za miwani.
Sawa sawa.
Tunaweza tukawa na miwani ya pale ya karibu. Kuna miwani, sio watu wanahitaji miwani. Hasa wale ambao miwani ni ya kusomea, ni watu wazima, mvulana au msichana wa zamani kuanzia miaka 40, macho yanaanza kushindwa kuona vizuri, hapa pa kufanya hivi. Kwa hiyo kuna baadhi ya huduma ambazo zitatolewa pale pale. Lakini kama unavyojua jicho ni kubwa, jicho sio kitu kidogo, ni msitu mkubwa. Kuna wengine ambao tutagundua kwamba wana matatizo ambayo pengine hawezi kutibiwa hapa, anahitaji vipimo zaidi. Tutawapa utaratibu mzuri wa kwenda kufika pale CCBRT kwa mabingwa ili waweze kupata hiyo huduma kwa uzuri kabisa.
Vyema sana. Tunga, mwanzoni nilisema kuwa tutakuja kuungana na mtunzi wa mashairi.
Kabisa.
Akiwa anakuja mwenye mashairi yake, labda utuambie kwa nini kuna huyu mtunzi wa mashairi, yaani kwa nini mmemhitaji kwenye tukio hili?
Yeah. Swali zuri kabisa. Unajua sio kila mtu, nadhani ukitembelea hospitali saizi mbalimbali unakuta, unaweza kukuta kupita Aga Khan pale unakuta kuna kamziki kidogo. Inamaanisha kwamba mtu akiumwa lazima pia apate furaha. Ndio maana tukaamua kwamba tuweke mtunzi ili watu waitwe kwa furaha, kwa sababu moja ya kuweza kujua tu unaumwa nini pia ni umepata furaha. So sometimes mtu anaweza akaumwa hajui anaumwa nini. Kwa hiyo mtunzi wa mashairi kwanza kuhamasisha kwamba watu wajitokeze kwa wingi, lakini pia kuwe na furaha, yani kwamba unatibiwa na mabingwa huku ukiwa unaliwazwa.
Naliwazwa.
Okay. Hiyo imekaa vizuri sana.
Raha sana. Sasa kwa hiyo sisi ambao tuna shida ya masikio na macho, hivi vitu vinaendana hivi daktari?
Naam.
Itakuwaje? Itakuwa tusikie burudani?
Uzuri wa bahati CCBRT ni mabingwa, sio kutibu tu macho, tunatibu pia masikio, tunatibu afya wazazi, wa mama wanaojifungua, mifupa, na hivi karibuni tutaanza program nzuri tu kugusa wale ambao nyonga zinauma, magoti yanauma. Kwa hiyo kama itaonekana kuna mtu ambaye amekuja katika viwanja hivyo ana uhitaji wa huduma nyingine nje ya macho ambayo ingetakiwa imsaidie pia kusikia huo utunzi, basi tutakuwa katika nafasi nzuri pia kumwelekeza namna ya kumsaidia ili aweze kusikia naye pia.
Sawa sawa, karibu sana Lukman, sogea tu hapa. Sisi bado tuna nafasi hapa za kutosha kabisa. Anaitwa Lukman Mrisho. Lukman, mambo?
Safi, kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Nimefurahi sana leo kuwa hapa, pia nimefurahi kumwona role model wangu, kiigo changu yuko hapa, Jafar Mponda.
Ehe. Ehe.
Nishawahi kuongeaga naye, sijui kama anakumbuka au la, ila nishawahi kuchat naye Instagram,
Hawezi kukumbuka.
Okay.
nikamwambia ndiye mtu ambaye alinivutiaga sana kipindi hicho yuko Radio Imani.
Okay.
Okay.
Kilikuwa kipindi cha mashairi mida ya jioni, ndio nilikuwa mfuatiliaji sana. Nimejifunza vitu vingi sana kupita kwake. Na akasema ipo siku insha Allah tutaona.
Okay.
Tutakutana.
Alisema iko siku insha Allah tutakutana.
Alasi Lounge imewakutanisha katikati ya Azam FC na
Imekutanisha.
CCBRT,
CCBRT.
Naam.
yeah.
Tuambie umejipangaje?
Kwanza muunganiko huu ni mzuri na utaleta tija zaidi.
Okay.
Mimi cha kusema ni kwamba Azam kwa Mwaka huu Azam imetimiza miaka 20 na pia CCBRT imetimiza miaka 30.
20. Miaka 30. Ukichanganya inakuwa 50 fulani.
Naam, naam. Azamu ina miaka 20, CCBRT 30. Ni wameungana jamani, mabingwa hawa nchini. Matatizo ya macho jamani, usiteseke abadani. CCBRT na Azam ni hatari zaidi. Haijawahi kutokea macho kupimwa bure, sasa ndo linaenda tokea. Yani haijawahi kutokea macho kupimwa bure.
Kupimwa bure hakuna.
Ushawahi kuona wapi hiyo? Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea macho kupimwa bure, linaenda kutokea ni Chamazi pale pale. CCBRT na Azam ni mambo ni moto zaidi,
Mambo moto zaidi.
Mbona dakia basi?
na ama ni hatari zaidi.
Okay, nilikuwa nakusikiliza mstari wa mwisho unaishiaje?
Pia Azam FC msimu huu tuna mtoko wa ulimwengu ama mtoko wa dunia. Sijui kagusia meneja hapa.
Bwana.
Mimi mashabiki wenzangu wa Azam FC na pia watu wote wa ulimwengu naambia hivi, andaa sasa hela yako, mtoko uko tayari.
Nimepita.
Hizo jezi ni kiboko kwa zilivyokuwa nzuri. Mwambie sasa mwenzako muda wa kujivinjari. Mtoko wa ulimwengu ni hatari zaidi.
Safi.
Jezini zimetukuka tena ni nambari 1, wala hatuna mashaka wa kutufikia nchini.
Wow.
Mtoko wa ulimwengu umefika, unavutia jamani. Mtoko wa
Mtoko wa
Ulimwengu ni hatari zaidi.
ulimwengu ni hatari zaidi. Jezi nyie ni kali, sijapata kuona, zinapendezesha kwa kweli, kipofu akivaa naona.
oho.
Pongezi meneja Tunga Ally, idara yako ni noma.
Noma sana.
Mtoko wa ulimwengu ni hatari zaidi. Uzinyieni mzuri, ukweli nawaambia.
Usimalize ladha, usimalize ladha Lukman.
Naam.
Hiyo siku ya mtoko Tunga, naomba aje tena.
Mwamba anatamba.
Au sio?
Mponda, naomba uchukue baadhi ya hizo beti ili akija
Hakika ndio. Ndio. Tunabadilishana yani.
Sana.
mna ehe
Tunapokezana.
Bwana, wala hamna shida.
Si role model yupo bwana.
inakuwa tamu zaidi.
Kabisa kabisa. Hapo anapita mle mle nilipokuwa anapita.
Lukman, sisi tunakushukuru sana.
Naam, shukrani sana na mimi nimefurahi sana.
Tunakushukuru sana. Baada ya hapa naomba Mponda leo usiondoke, uongee na Lukman hadi saa 12 jioni.
Kabisa, na mikoba mingine nitakupa.
Kabisa kabisa, tunakushukuru sana Lukman. Lakini kwa ufupi pia tuweze kumsikia katibu wa mashabiki wa soka Tanzania na atuambie, kwa sababu Tunga umetuambia pale awali kwamba jambo hili si mashabiki wa Azam FC peke yake, lakini jambo hili ni kwa mashabiki wote wa soka hapa nchini.
Yeah. Kabisa.
Bwana Ahmed Jobenyo, nimepatia Aha, naye aje atuambie hapa ni kwa namna gani mashabiki wa soka waje na waweze kushiriki katika tukio hili, au sio?
Yeah, Jobenyo. Yeah. Kwa wingi kabisa.
Karibu sana Ahmad.
Sawa sawa.
Nafasi yetu ni kubwa na ni nzuri, au sio?
Kabisa.
Mimi naona studio kubwa sana ya kisasa inapendeza zaidi.
Ahmad, karibu sana.
Ahmed Jobenyo, karibu.
Asante sana. Asante sana.
Tuambie na uwaite mashabiki wa soka.
Kwa majina naitwa Ahmad Jobenyo, ni katibu wa mashabiki wa Azam FC Tanzania. Wito wangu kwa mashabiki wa Azam FC na Watanzania kwa ujumla, hii haijawahi kutokea kokote.
Okay.
Hili jambo ni kubwa sana. Sisi mashabiki shida yetu kubwa ni kuona, sio kucheza. Shida yetu kubwa ni kuona. Kwa hiyo inapokuja fursa ile ya kuona, kwa hiyo ni lazima tuhakikishe tunaona zaidi.
Nice.
Kwa hiyo tuwashukuru sana ndugu zetu wa CCBRT kwa kuona umuhimu wa kuichagua Azam FC kwa sababu ndio mabingwa wenzao.
Yeah.
Sisi ni mabingwa wa klabu bingwa. Kwa hiyo tunaungana mabingwa pale, tunafanya combine moja kubwa hatari sana. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa management nzima ya Azam FC kwa kutufikiria sisi, kwa sababu kila kitu bora Tunapata mashabiki wa Azam FC.
Nice.
Kila kilicho bora, kadi bora, jezi bora, kila kitu bora kinakuja kwetu sisi. Tunajivunia sana.
Azam FC timu bora,
Timu bora, bidhaa
Bidhaa bora.
bidhaa bora, wanasema hivyo mara zote. Tunakushukuru sana Ahmad, tunakushukuru sana Tunga, zaidi kwenu CCBRT. Hakika huduma ni bora sana. Wewe kama ni shabiki wa soka hapa nchini, tarehe 27, right?
Ya 28.
Na 28 fika katika viwanja vya Azam Complex pale Chamazi upate huduma ya macho ambayo tayari wewe ushalipiwa. Nenda tu kapate huduma hiyo bure kabisa. Utapima macho na huduma ambazo zitafuata baada ya hapo utapata ushauri ambao ni mzuri sana. Tunawashukuru sana.